Karibu sana kwenye Sports Update ya Ink Media. Karibu tuzungumze ya kimichezo ambayo yaliweza kujiri siku hii ikiwa ni Novemba 8 ya mwaka 2023. Kumekuwa na sintofahamu baada ya klabu ya Simba kuweza kumtimua kocha wake Robertinho Oliveira siku ya jana majira ya saa 10 kamili za jioni. Taarifa zimekuwa nyingi kwelikweli baada ya Simba kumtimua kocha Robertinho Oliveira kwenye kikosi cha Simba. Kumekuwa na taarifa za hapa na pale. Mwekezaji Mohamed Dewji ameweza kufanya mawasiliano na aliyekuwa kocha mkuu wa kikosi cha Dar es Salaam Young African Nasreddine Nabi, ambaye alikuwa akifundisha kikosi hiko cha Yanga. Mwekezaji Mohamed Dewji, na mpaka hivi sasa wameshamalizana na wameshazungumza na Nabi kuhusiana na yeye kurudi nchini Tanzania kuja kuifundisha klabu ya Simba. Aliwahi kuifundisha klabu hiyo ya wananchi msimu miwili iliyoweza kutamatika katika nchi hii ya Tanzania. Baada ya kutoka hapa, Nabi alielekea kule nchini Misri kwenye klabu ya Pyramid, na mpaka hivi sasa klabu hiyo imeonekana kutokufanya vizuri katika michuano hiyo ya pale ndani. Pyramid ni miongoni mwa vilabu bora barani Afrika, lakini mpaka hivi sasa imeonekana tofauti na vile ambavyo viongozi wa klabu hiyo ya Pyramid kuweza kumsajili Nabi. Mwekezaji Mohamed Dewji ameweza kuzungumza na Nabi na kuambiana kwa maana kwamba wao waweze kuyamaliza na kurudi nchini Tanzania kuja kuifundisha klabu ya Simba. Lakini mpaka hivi sasa Nabi ameshaweza kuikubali hiyo ofa na yeye yupo tayari kabisa kuja nchini Tanzania kuja kuifundisha klabu hiyo ya Simba. Lakini kabla ya hapo, mwekezaji Mohamed Dewji aliweza kufanya mawasiliano na makocha wawili. Miongoni mwa makocha hayo ni Sven Vandenbroeck ambaye huyu alishawahi kuifundisha klabu ya Simba, lakini dili hilo limegonga mwamba, dili ambalo liloweza kukubalika na mpaka hivi sasa kuna asilimia 90 za Nabi kurudi nchini Tanzania na kuja kuendeleza pale ambapo alipoishia. Juhudi hizi za Nabi kurudi nchini Tanzania zimeweza kufanywa na mwekezaji Mohamed Dewji. Mo Dewji amesema kwamba yupo tayari kabisa kwa hali na mali kumrudisha Nabi nchini Tanzania kuja kuinusuru klabu yake ya Simba. Taarifa nyingine zikieleza kuhusiana na ndani ya klabu hiyo ya Simba, baadhi ya wachezaji wa Simba wanahitajika kuondoka klabuni hapo, kwani hawatoweza kuendelea msimu unaofuata. Dirisha dogo la usajili litakuwa ni sehemu pekee ya wachezaji ambao wasiohitajika na klabu ya Simba kuondoka. Mo Dewji yupo tayari kabisa kuongeza fedha ili mwisho wa siku aweze kuwasajili wachezaji waliokuwa bora zaidi. Aliyekuwa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba misimu mitatu imetamatika, Barbara Gonzalez aliweza kumshauri Mohamed Dewji, kama utahitaji kupata mafanikio ama maendeleo katika soka barani Afrika, basi tengua uongozi, tengua wachezaji waliokuwa mzigo kwenye kikosi hiko cha Simba, nenda sokoni kwa wasajili wachezaji wenye uweledi na wenye mahitaji na wachezaji ambao wanaweza wakakufikisha katika nchi ya ahadi. Mo Dewji yupo tayari kabisa kuongeza fedha ili mwisho wa siku aingie sokoni na kuwasajili wachezaji waliokuwa bora zaidi. Mo Dewji amezungumza na Ink Media kuhusiana na yeye yupo tayari kabisa kuwasajili wachezaji waliokuwa wazuri na mwisho wa siku wakawa wapambanaji kwenye kikosi hiko cha Simba. Baada ya kocha Robertinho Oliveira kuondoka klabuni hapo na kufukuzwa siku ya jana kuvunjiwa mkataba, bado sakata lingine likiendelea ndani ya klabu hiyo. Bado baadhi ya viongozi wa Simba wenyewe kwa wenyewe wana imani na yule ambaye maamuzi walioweza kuyafanya ya kumfukuza kocha Robertinho yalikuwa sio shinikizo lao, bali ni matokeo mabaya Walioweza kuyapata Dar es Simba katika mchezo huo walioweza kufungwa na Dar es Salaam Young African. Mo Dewji amesema kwamba aliyekufa kwa upanga basi na yeye atakufa kwa upanga. Bado viongozi wengine hawana stahiki ya kuendelea kuwepo kuihudumia klabu hiyo ya Simba, bali kutakuwa na maamuzi mengine, kwani hili ndilo litakuwa maamuzi sahihi ya kusafisha wale wote wanaoihujumu klabu hiyo ya Simba. Huku na kule ndani ya klabu hiyo hiyo ya Simba, mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Iman Kajula CEO ameweza kuzungumza na Ink Media. Amesema kwamba wapo tayari kufanya maboresho katika benchi la ufundi, na mpaka hivi sasa kocha ambaye aliachiwa maamuzi hayo ama maagizo ya kuiendeleza kikosi hiko cha Simba ni kocha wa magolikipa Daniel Cadena. Kocha msaidizi atakuwa Suleiman Matola ambaye huyu alikuwa gwiji wa klabu hiyo ya Simba. CEO mtendaji mkuu wa klabu hiyo ya Simba Bwana Iman Kajula amezungumza na Ink Media kwa maana kwamba wao wako tayari kufanya maboresho kwenye kikosi hiko cha Simba, kwani wanajua pale ambapo walipoteleza. Iman Kajula amemaliza kwa kusema kwamba msimu huu ulikuwa ni msimu wa mafanikio klabu ya Simba na bado utaendelea msimu wa kuwa na mafanikio. Malengo na target yetu ya msimu huu ni kuchukua makombe yaliyobaki katika ligi kuu Tanzania bara, kombe la ligi la NBC Premier League cha Simba. Nenda sokoni kwa wasajili wachezaji wenye uweledi na wenye mahitaji na wachezaji ambao wanaweza wakakufikisha katika nchi ya ahadi. Mo Dewji yupo tayari kabisa kuongeza fedha ili mwisho wa siku aingie sokoni na kuwasajili wachezaji waliokuwa bora zaidi. Mo Dewji amezungumza na Ink Media kuhusiana na yeye yupo tayari kabisa kuwasajili wachezaji waliokuwa wazuri na mwisho wa siku wakawa wapambanaji kwenye kikosi hiko cha Simba. Baada ya kocha Robertinho Oliveira kuondoka klabuni hapo na kufukuzwa siku ya jana kuvunjiwa mkataba, bado sakata lingine likiendelea ndani ya klabu hiyo. Bado baadhi ya viongozi wa Simba wenyewe kwa wenyewe wana imani na yule ambaye maamuzi walioweza kuyafanya ya kumfukuza kocha Robertinho yalikuwa sio shinikizo lao, bali ni matokeo mabaya walioweza kuyapata Dar es Simba katika mchezo huo walioweza kufungwa na Dar es Salaam Young African. Mo Dewji amesema kwamba aliyekufa kwa upanga basi na yeye atakufa kwa upanga. Bado viongozi wengine hawana stahiki ya kuendelea kuwepo kuihudumia klabu hiyo ya Simba, bali kutakuwa na maamuzi mengine, kwani hili ndilo litakuwa maamuzi sahihi ya kusafisha wale wote wanaoihujumu klabu hiyo ya Simba. Huku na kule ndani ya klabu hiyo hiyo ya Simba, mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Iman Kajula CEO ameweza kuzungumza na Ink Media. Amesema kwamba wapo tayari kufanya maboresho katika benchi la ufundi, na mpaka hivi sasa kocha ambaye aliachiwa maamuzi hayo ama maagizo ya kuiendeleza kikosi hiko cha Simba ni kocha wa magolikipa Daniel Cadena. Kocha msaidizi atakuwa Suleiman Matola ambaye huyu alikuwa gwiji wa klabu hiyo ya Simba. CEO mtendaji mkuu wa klabu hiyo ya Simba Bwana Iman Kajula amezungumza na Ink Media kwa maana kwamba wao wako tayari kufanya maboresho kwenye kikosi hiko cha Simba, kwani wanajua pale ambapo walipoteleza. Iman Kajula amemaliza kwa kusema kwamba msimu huu ulikuwa ni msimu wa mafanikio klabu ya Simba na bado utaendelea msimu wa kuwa na mafanikio. Malengo na target yetu ya msimu huu ni kuchukua makombe yaliyobaki katika ligi kuu Tanzania bara, kombe la ligi la NBC Premier League pamoja na kombe la Azam Sports Federation. Lakini katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika, lengo letu ni kufika nusu fainali. Hatuwezi tukafika nusu fainali pasipokuwa na benchi la ufundi bora. Sasa ni zamu ya kuja kuonesha watu Simba ni klabu ya aina gani. Hii ni Ink Media, popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania.
Tufollow kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Tunapatikana kupitia Ink Media TZ, lakini vilevile